Ngao. Kwanza kampongeza Stan Bakora kumnyosha yule nani Juma Lokole. Wewe sina urafiki na watu wa ile bwana. Ushaona mimi nipo rafiki. Niheshimu mwandishi hata kidogo. Uheshimu pesa zangu hata kuheshimu utu wangu unashindwa. Kwa hiyo kwanza alichefuka kuona mwanaume jasho linamtoka. Yaani alichefuka kuona mwanaume jasho linamtoka, kupambana kuona wivu kwa mwanamke kurudi kwa mwanamke. Hiyo akashangaa akamwambia Mwijaku, mbona nalazimishwa kwenye dhambi nisizozitaka? Nikamwambia usisubutu, utapata laana. Lakini la pili akamsifu Stan Bakora alivyomnyosha. Stan Bakora akamnyosha vizuri, mtu kapigwa kofi mpaka kajamba. Waandishi tumeshindwa kusema kajamba, kusema Kwa hiyo niwaambie tu Harmonize niwahakikishe kabla mwaka hujapinduka huu ataweka mwenyewe kwenye kurasa yake picha yao ya kwanza yeye na Kajala wakiwa wapo kwenye wimbi zito la mapenzi, nakshi nakshi, haba zito. Wale hawawezi kuachana leo mpaka kiama. Mungu aliwaumba wakutane pamoja, wafe wazikane. Kajala mama mzike Harmonize, Harmonize baba mzike Kajala. Nyinyi mmeumbwa wawili, mnapendezana, mnaendana. Nani kama Kajala? Nani kama Harmonize?
Swala la mwisho jamani.
Okay, sawa. Swala la mwisho wa DC. Kuna namna Juma lilitumia kauli mbaya kwa Sheikh Mazinge. Kuna namna watu inabidi amuombe radhi Sheikh Mazinge kama alimvunjia heshima.
Lazima na nimwambie Juma, Sheikh Mazinge akipiga goti akimlilia Mungu kwa kile alichokifanya pale, maisha yake yatakuwa mabaya sana. Atafute muda amuombe radhi Sheikh Mazinge. Sheikh, tulikuwa kwenye jambo la kheri, jambo la nusra, kuombea dua ulimwengu, vijana. Kajitoa, akapoteza muda, kaja pale. Leo wewe unakuja kufanya upumbavu, alafu unamuita Sheikh Mazinge majina ya wepesi wepesi. Lillahi rasuli, kabla ya Yaumul Juma haijafika. Kama hajamuomba radhi Sheikh Mazinge, litakalo mkuta, ataona mambo yake hayaendi, asimtafute mchawi nani.
Amuombe radhi au private?
Ampigie, amwombe radhi dhahiri nje. Amwambie Sheikh Mazinge, nilikukosea kwenye jambo la kheri ulikuwa unafanya. Pasi na kufanya hivyo, tusije tukashangaa tukamwona anakuta makopo au mwaka haupindui. Nisikufiche, watu wakipiga kiamu laila, shekhe, ukipiga kunuti yako usiku kabla ya siku ya Ijumaa, usiku mzito, umeisha. Umeisha. Zikipiga Ayatul Kursi 50 umekwisha. Mwaka uoni, unaweza kukutana na lori ukajivaa pu hapo hapo. Ni musihi, usicheze na viongozi wa dini. Tufanye masiara yetu pembeni, usicheze na viongozi wa dini wanapokuwa kwenye tukio. Heshimu. Kwa hiyo amtafute Sheikh Mazinge, amuombe radhi in public na akiri kuwa alimkosea Sheikh Mazinge. Hakuna kitu kibaya Sheikh Mazinge amefanya pale. Alikuja kuomba dua kwa sababu ya vijana. Ameleta uhuni kwa vitu vya dini. Ndugu zangu waandishi, sidhani kama mna swali lingine. Hapa inatoka.
Sawa sawa. Mwijaku, leo tarehe 18 na umeposti Jumatano ya leo kutakuwa kuna dina ya couple ya Harmonize na Kajala.
Ndio. Dina Johari Rotana pale. Kuna dina only invitees.
Tutaomba kama mwenyeji.
Only invitees. Phase 2 only invitees. Kutakuwa na maziwa haya, kutakuwa na Kilimanjaro Premium Meat, kutakuwa na Kilimanjaro Fresh. Alafu kutakuwa na nakshi nakshi nyekundu. Leo kutakuwa na dina. Konde Boy atakuwa na dina VVVIP. Are you invited? Sorry, are you invited? Sasa pale kuna security. Pale kuna security, hoteli ya nyota 5 ile. Leta kijishaosha huwa pale unatia ndani. Unatoka Januari. Lazima ujiulize mara mbili, huyu ni mzima kweli? Kwa sababu unatakiwa ufurahi kuona watu waliogombana wanarudiana. Tunatakiwa hata vitabu vya dini, epusheni vurugu, chuki, kisasi. Ukiona mtu amekaa ameepusha chuki, vurugu, visasi, mpongeze. Kuliko kukaa kuacha chuki, kisasi kinaendelea. Mtu anapambana kurudisha furaha ya moyo wake, wewe unasema utoto. How comes? Mama inaje achukue nyama ajili wazi.
Alisema ni usanii mmeitengeneza ile.
Sasa naye akatengeneza kwake na Mwambino kama anaweza. Akatengeneza za kwake na Mwambino kama ataweza.
Okay. So kwenye kuelezea hapo uligusia swala la nyama, ukasema kwamba inabidi hata angalau wasanii wao wanakula vizuri, minofu na vitu kama hivyo.
Kabisa.
Lakini katika event hiyo ambayo pia Mwambino alionekana akiwa anakula nyama minofu pamoja na
Sio nyama pale. Angalia wakati wanacheza wapo kwenye backstage. Zipo bisi tupu na juisi. Nimezoom ile video. Bisi tupu na juisi. Nimeangalia vizuri. Wewe unasema nyingine, baada ya kuona nimecomment ile ndio akaenda kushoot nyingine. Uangalie backstage, hakuna nyama hata moja. Na ni dhambi kisheria. Unawarundika watoto watu, wanainua vitu vizito, unaenda kuwalisha mabumunda. Unajua bisi na bumunda kinapeleka kitu gani?
Unaziba, upatie haja kubwa.
Sawa, Mwijaku, moja kati ya kitu kikubwa ni Diamond kuperform kwenye utoaji wa tuzo za CAF juzi, na ni mwendelezo.
Ndio. Kabisa.
Hii ni mara ya pili nadhani ameitwa kwenda kuperform, lakini wewe uliposti ukasema kwamba ameaibisha taifa la Tanzania, show mbovu, hawezi kuwafikia kina Davido, Wizkid na Chris Brown. Kwa nini pengine umekosoa kile ambacho amekifanya, although kuna wengine wengi wamesifia kwa hatua ambayo pengine anapiga na kupata mashavu kama yale,
Hawajui muziki. Sasa nikwambie mfano. Wakati na kunya Kilimanjaro Fresh ilianza na product gani? Maziwa. Tu. Ikaja yogurt. Ikaja mtindi.
Yeah,
Umeona stage hizo? Umeona stage hizo? Leo wamekuja na 2024 nani? Premium.
beat.
Mwaka 2019 Mwambino anaenda kujukwaa, the same jukwaa, akaperform na lundo la watu. Tukasema kwa sababu ni performance ya kwanza anakuwa. Mimi mwenyewe nilimsifia. Second phase umeitwa, unabeba lundo la watu tena unaenda kuperform vile vile. No creativity. Watu wamekaa wanasifia, tusisifie ujinga kama unataka muziki uko tusifie ujinga. No creativity added. Kafanya ubunifu gani pale? Watu wamemchukua Mwambino wanataka kusikia vocal, imba. Juzi tumeona Chris Brown South Africa. Kafanya bonge moja show 2 days. Siku ya kwanza na siku ya pili. Unaona ana mlundikano wa watu. Alichoecha kaeka ubunifu. Umeona kachukua kamba zile anaelea juu, ni ubunifu kauweka. Hacha hapo. Davido kaja pale, hajabeba lundo la watu. Alafu unaangalia mimi mkubwa. Mkubwa wapi? Mkubwa wapi? Mburahati. Yaani wewe mkubwa sehemu gani? Mwaka 2019 umeperform na watu wamevaa nguo nyeupe. Yaani ulichobadilisha ni nguo. Sasa hivi umewapa nyekundu na nyeupe. Alafu watu wamekaa walipokuwa pumbavu wanamsifia, oh nice show. Show gani amefanya? Kuimba haimbi. Anaimba nyuma CD inacheza, anaimba. Wangempeleka mfalme pale waone. Wewe back vocal, yani unaimba CD inaimba watu kuona tu. Hamna cha maana wanachofanya. Wabongo tuna kawaida ya unafiki. Tumwambie ukweli, no creativity kwenye show yake ya juzi. Hakuna creativity yote iliyofanywa. Hakuna ubunifu uliofanyika. Hakuna. Work done equal to zero. Hakuna alichokifanya kwa sababu angalia show ya 2019 na show ya jana imebadilika nyimbo na nguo za rangi. Basi kaimba nini? Rema aliitwa kwenye tuzo, mliona alichokimba? Alikuwa na watu. Na wauliza waandishi.
labda kwa sababu ya,
Swali, alikuwa na watu?
Kadhaa
Sasa DJ unasema watu kadhaa, yuko na DJ, yuko na mtu wake wa mavazi, yuko na technicians, mtu wa sound, unasema nani? Ni yeye mwenyewe kaua, yeye mwenyewe Rema. Kaua, sold out.
lakini ukisikia
Ballon d'Or kaua.